Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Tumeshuhudia uzinduzi wa VAR. Kumekuwa na maneno mengi, nyinyi ndio mnasababisha maneno.
Hey, yes.
Dakika 90 zikiisha hapa mnaongea, oh, refa yule atumweleta tumalogo, sui Kayoko, sui Aragije, maneno yamekuwa mengi sana. Imeletwa VAR, unaizungumziaje?
Kwanza kabisa tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Ya, hilo ndo la kwanza. La pili, tuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuweka conducive environment ili mambo yote haya yaje. Cha tatu ni Azam Media. Tunasema Azam TV, Azam Media almost the same, kwamba wamewekeza katika kuwekeza, wameona kuna minong'ono mengi, lakini kupitia Azam kuna vitu mbalimbali vimefanyika kupitia kwao. Na kuja kwenye hoja yako, cha kwanza Azam wame create employment, ajira direct na indirect. Direct ni wafanyakazi wameajiriwa moja kwa moja. Indirect ni stakeholder wa Azam TV ambao ni sisi mashabiki na wanachama, ambao kupitia Azam TV, kupitia vyombo vya habari kidogo mambo yetu nayo sisi yanakuwa nini? Yanarahisika. Ndiyo maana sisi tumekuwa ni balozi wazuri ambao washabiki wapo wengi, tumeteuliwa wachache kwa ajili ya mapinduzi haya ya uzinduzi wa kamera na VAR. Tunakuja sasa kwenye swali mahususi. Ni kitendo ambacho nilichokuwa nakihitaji sana, kwa sababu human error, yani makosa yale wanaosema makosa ya kibinadamu yalikuwa yamezidi kumithilika kupita kiasi, mpaka wakati mwingine unasema hivi kweli hii ni tukio kama la makosa ya kibinadamu au la kujitakia. Sasa VAR imeletwa, imekuja. Sasa inabidi sasa ni waendeshaji wenyewe kutumia uweledi wao, waendeshaji wenyewe kutumia uweledi wao. Je, nakubaliana na jambo hili au ni uguruguru wangu tu mwenyewe nifanye nini, ni ukatae. Lakini sasa kupitia hii VAR Simba Sports Club bingwa, nakwambia kabisa yani. Kupitia VAR msimu unaokuja Simba Sports Club bingwa. Uniulize kwa nini? Msimu uliopita kuna makosa mengi tunasema ya kibinadamu ambayo mtani wangu kanufaika, ambao katika kunufaika limewekwa, yani mtu anapewa pointi. Mfano mechi ya watani zangu na Prison ya Mbeya, Zabona Hamis Mayombya anapewa kadi nyekundu, ambayo kadi nyekundu baadaye inatafsiriwa kwamba ifutwe, ambayo katika kufutwa huko tayari umeshafanya nini? Mtu kaisha athirika. Tunakuja jambo lingine, mechi ya watani zangu pamoja na Namungo yao Kwasi Atola, dakika ya 43 sekunde ya 6, hii haitoki kichwani. Mchezaji kadondoka chini, kampiga kiwiko, alafu hakuna chochote ambacho kilichotegemewa. Tunatoka huko. Kwa hiyo ukija ukiangalia mtani wangu, makosa ya kibinadamu au kadi nyekundu zile zilikuwa zinatolewa na kufutwa. Mimi tangu nazaliwa ndio naona kadi nyekundu zaidi ya mbili. Alipewa Zabona Hamis Mayombya, akapewa na kuna mchezaji mwingine Lame Kilawi. Kuna kadi takriban tatu. Sasa unakuta kuna makosa mengine hapana. Sasa tunakuja kwenye VAR ipo. Ndio maana nakwambia Simba bingwa, kwa sababu asilimia kubwa Simba Sports Club huwa sana hatunufaiki na matukio kama hayo, ila walikuwa wananufaika nani? Watani zangu. Sasa ndio maana nakwambia sasa hivi nakwambia nini? Simba bingwa, VAR ipo. Hamna yale mambo ya kwamba sijui mpira umegonga pa umeenda nje haujaingia, afu refa anaweka tuweke kati. Hiyo hakuna. Kwa hiyo niweze kusema hivyo, wala msiwe na wasiwasi.
Sawa. Tumeona pia usajili wa Simba umefanyika na Kevin Kijili na wengine wengi. Timu ipo kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Unazungumziaje in general usajili uliofanyika Simba na thank you ambazo zimekuwa zikitoka?
Kuna kitu fulani kinaitwa trade cycle. Tunakuja shule afu tunakuja kwenye reality. Katika trade cycle pale juu kuna kitu kinaitwa boom. Ukishuka chini kuna kitu kinaitwa slump.
Ukishuka tena chini kuna kitu kinaitwa crisis. Ukipanda kuna kitu kinaitwa recovery, alafu inakuja revamp, unarudi kwenye boom. Simba Sports Club sasa hivi miaka mitatu tulikuwa hatuna msimu mzuri. Ina maana Simba tunafanya revamp, tunafanya kikosi, kutengeneza kikosi upya. Lakini mwenzetu anafanya cosmetic surgery. Yani cosmetic surgery ni hapa kimetoka, hapa ni niongezee hapa, ni hivyo. Lakini katika hiyo revamp kuna condition mbili. Mchezaji anaweza akaafektika kulingana na jinsi kusajiliwa, kuna mambo mbalimbali, au asiafektiki. Lakini kwa jinsi ninapokuambia, kwa huu usajili ambao tumeufanya sasa hivi na VAR, maana tujumlishe na VAR, kwa sababu unaweza kufanya usajili alafu mtu akaanza kunufaika na mambo mengine. Kikubwa cha kwanza tulikuwa tunapigia kelele ni VAR kuja, imekuja. Cha pili, naomba TFF na bodi ya ligi, timu ambazo zinadhaminiwa na mdhamini zaidi ya mmoja, alafu tunaingia katika kinyang'anyiro kimoja, ili waliangalie katika namna moja namna nyingine, kwa sababu tunaweza tukasema VAR ilikuwa ina changamoto, kumbe kulikuwa kuna changamoto zingine ambazo zinaingia ndani yake. Kwa hiyo hizi changamoto ni vyema tukaziongea mapema ili tusije tukaonekana watu wengine miyeyusho. Mfano, mechi ya mwisho anakutana Prison, anacheza na mtani wangu. Prison ana udhamini na Prison na mtani wangu wana udhamini sawa, yani wana udhamini wote ni wadhamini wanufaika wa mdhamini mmoja. Matokeo yake sasa
Watu wawili tofauti. Sanet Ocean na GSM.
Kaka, yani ni sawa sawa, yani sawa sawa ukienda ofisini kwamba jamani, rafiki yangu amefariki, hawakupi nini? Hawakupi ruhusa. Ila ukisema mdogo wangu amefariki, wanakupa nini? Wanakupa ruhusa. Kwa hiyo ni kitu kile kile, tusidanganyane. Kwa hiyo sasa TFF na bodi ya ligi kwanza hili waanze kwanza kufanya nini? Kuliangalia kwanza, mdhamini mmoja awe kwa mdhamini mmoja, au kusiingiliane conflict of interest. Kwa nini nazungumza hivi? Mechi ya mwisho Prison alikuwa anakutana na mtani wangu, unaona Stefan Aziz Ki anapigwa foul, kipa anaruka, tuseme ni makosa ya binadamu, yani mpira ushaingia, alafu sasa unakuta wakati mwingine unaona hapa hamna, yawezekana kusiwe kuna kitu, ila kuna notion inajijengea kwamba yawezekana hili hapana, kuna kitu inatakiwa tukiepuke. Kwa hiyo TFF na bodi ya ligi tunaomba wazingatie kwanza hili, mdhamini mmoja aingie kwenye timu moja, kwa sababu pale zinapotokana timu mbili wana udhamini mmoja, wakati wa yawezekana kufanya hesabu ikaja tafsiri tofauti. Mfano, ligi mbalimbali huwa zinaisha mwisho zinachezwa kwa muda huu mmoja. Kwa nini zinachezwa kwa muda mmoja? Kwa sababu wanaogopa upangaji wa matokeo. Kwa hiyo upangaji wa matokeo ni swala ambalo lipo duniani kote. Kwa hiyo kuepukana na hivyo ndo tunaanza hivi. VAR imeshakuja. Tunakuja sasa watu ambao wananufaika na mdhamini zaidi ya mmoja inatakiwa waangalie na hili swala, ndugu yangu.
Mzee wa Saruti, kumekuwa kuna changamoto Simba mnapoanza msimu kama hivi, huwa mnatangaza sana usajili wenu, lakini baada ya matokeo kuwa sivyo vile ambavyo mnatarajia nyinyi, huwa mnaanza kumtafuta mchawi.
Yes. Yes, swali lako.
Yaani kwa maana gani?
Mnakubaliana na usajili unaofanyika?
Mnakubaliana na usajili unaofanyika?
Deborah Fernandez?
Binafsi katika Kiswahili tuna kauli tatu.
Unakubali Deborah?
Kuna kauli ya kwanza umoja, kauli ya kwanza wingi, kauli ya pili umoja, kauli ya pili wingi, kauli ya tatu umoja, kauli ya tatu wingi. Mimi ni kauli ya kwanza umoja. Kwa hiyo mimi napendaga kuzungumzia kauli ya kwanza umoja. Mimi binafsi sitaki kumzungumzia mtu mwingine.
Umemkubali Deborah? Wewe hujamkubali Deborah?
Nimekubali usajili uliofanyika Simba Sports Club na panga hili ambalo lililopita. Ukifuatilia katika panga langu ujue Simba inapita mle mle, kasoro mmoja tu ndo amepona. Fred Michael Koublan ndio alikuwepo kwenye panga langu, afu nadhani amepenya.
Nani amevaa?
Lakini kwa huu mchakato nadhani Simba Sports Club bosi karudi, watu wanani wamerudi.
Jamani, hebu twendeni pale, tunaweza tukaa.